Wangu Mariam.
Abe mume wangu.
Mke wangu, mimi nimeamua kukuita hapa, nilikuwa na mazungumzo na wewe. Na mazungumzo haya ni kuhusu familia yetu, ni kuhusu maisha yetu ambayo tunaishi sasa hivi. Mke wangu, mimi sasa hivi mpaka leo hii tuna mwaka wa 3 kwenye ndoa yetu, lakini hatujabahatika kupata mtoto. Tumezunguka sehemu tofauti tofauti, lakini bado. Kuna muda na mimi natamani kuitwa baba. Kuna muda na mimi natamani hata nikipita sehemu niitwe baba fulani, baba fulani, au wewe uitwe mama fulani, mama fulani. Lakini hilo jambo kwa sasa hivi naona kwa upande wako haliwezekani na sijui kama litawezekana. Kuna muda mwingine mke wangu unaniona kama mimi ni malaya, lakini mimi sio malaya. Lakini natafuta ile faraja ambayo itanifanya na mimi niheshimike. Naomba tutoke huko. Jambo ambalo mimi nataka nikwambie mke wangu ni kwamba nimekaa nikawaza, nikafikiria, nikaona labda hii itakuwa njia sahihi kwa upande wangu, hata kwa upande wako pia. Mimi nataka niongeze mke wa pili.
Kamugisha mume wangu. Hivi unakisikia kitu unachokizungumza kwenye mdomo wako? Umesemaje?
Haya jamani. Jana tumelala tumeamka vichwa vyetu wote vimepoa sasa. Pako vizuri. Ukweli wa mambo, mke wangu huyu kweli ni binti yangu, tena ni binti yangu wa kwanza. Ndo first born wangu. Huyu ni last born wangu. Na jina lake halisi anaitwa Aisha Mkojani Bindarwishi Tarabushi Kifaru. Hiyo Kendi ni majina ya kule
TikTok.
TikTok. TikTok. Ndo huko anatumia hilo jina la Baby Kendi.
Baby Kendi.
Hata mimi na wewe kama ingekuwa ni watu wako na hiyo mitandao lazima tungekuwa tuna majina huko. Amna mie kuna mdada nampenda anaitwa Auntie Ezekiel, ningejiita Auntie Ezekiel. Ningejiweka huko nikatulia zangu tuli. Afu naweka picha yake watu wakija na wadangia.
Asala.
Haya binti yangu. Ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa? Tuongee vizuri. Dhumuni la ugeni wako ni wa kupita mara moja au una jambo gani? Tell us my daughter.
Kusema ukweli baba, mimi nimekaa kule Tanga, nimeona maisha mimi siyaelewi. Kwanza maisha magumu ya kuishi na bibi. Alafu kingine baba yangu, nimekaa muda mrefu sijapata mchumba wa kunioa. Na ndio maana nimeona nije kujaribu bahati yangu huku kwako. Anaweza katokea mume na mimi nikapata kustilika baba yangu.
Ha? Upate mchumba kwa namna unavyojiweka namna hiyo? Nani atakayeoa mwanamke wa design hiyo? Umejitoboa kila sehemu, kwenye pua umetoboa, kwenye masikio umetoboa mara mbili mbili. Yaani umejiweka kama ule mdada kwenye mitandao anakuwa na manyonyo makubwa na sio mashalavu, haitu mashalavu.
Mashavu. Ebitoke.
Sio huyo bwana, usinichanganye.
Mange Kimambi.
Hebu toka bwana, kupiga bwana, usiniambie watu wako. Yule mdada manyonyo yake anafanya fanya hivyo, anaitwa nani yule?
Mashalavu.
Mashalavu. Ah, unajiweka hivyo, nani atakaye kuoa? Watu wanaotaka kuoa na watu wao ambao wanawataka wanajistiri. Mfano kama mama yako alivyo hapo. Amejitanda vizuri mtandio wake, mwenyewe ushanga kaona siuvai kokote kautia mkononi. Yaani unaona kabisa tena kautia na bendera. Ushanga wake wa bendera kwenye mkono, amejistiri, yuko vizuri. Ni lazima apate mchumba, apate mume kama hivi aolewe. Lakini wewe kupata mume tutalaumu waganga kwa sababu unajiweka kidangaji dangaji.
Na kingine baba, kama huko unapofanya kazi kuna nafasi, na mimi naomba nikae.
Kazi? Kazi hizi za udalali wanawake wanafanya?
Kwani sisi tunafanya kazi ya udalali mzee?
Kwani sisi tunafanya kazi gani?
Mi bwana kuongea uongo siwezi bwana, mimi namwambia ukweli bwana.
Ukisema hii hatuzikani mimi na wewe, nakwambia ukweli ukisema.
Sasa si tumwambie tu mzee.
Sasa unamwambia kitu gani? Kazi tunaofanya ni ya kuambia ambia wanawake kazi ngumu za kiume unataja taja.
Bwana nasema
Na kupiga hii, yani hii nakupiga mpaka natafutwa na serikali kitengo cha kile cha kutesa haki za kijinsia na watoto, na kufunga kamba, yani na kufunga msalabani na kupiga kweli. Lazima uwe na adabu na baba yako, sio kukaa karibu na wewe unaniona mimi kama mtoto mwenzio. Shenzi wewe, una adabu.
sisi tunafanya kazi ya udalali.
Ehe. Sasa basi, mke wangu, hawa ni wanao, naomba uwapokee.
Sawa, mimi nimekuelewa na nimewapokea kama watoto wangu. Japokuwa mwanzo niliweka mgomo, lakini kwa sababu tu hujaniambia ukweli mapema. Ila mimi ninachowaomba wanangu wote, mniheshimu na mnijali kama mama yenu. Kinyume cha hapo, mimi sitowaelewa kabisa.
Kikubwa ni heshima tu, hakuna kitu kingine zaidi ya heshima. Haya, nimesema kikubwa ni nini?
Heshima.
Kikubwa ni nini?
Heshima.
Toka asubuhi sijasikia shikamoo ikirindima hapa. Shida ni nini?
Shikamoni.
Haya, sijasikia vizuri bwana.
Shikamoni.
Bado nyepesi iko chini, haina kiki.
Shikamoni. Shikamoni.
Marhabani.
Yaani mume wangu mimi hata siku moja utakiki kunipa simu yako.
Hasa haya mfano, unashika simu yangu ili iweje? Alafu kitu kingine mke wangu ambacho ukijui, hizi simu ndo zinazofanya ndoa nyingi zivunjike. Tunaona wanatangaza huko kwenye maredio, kwenye ma TV, sababu kubwa ya uvunjifu wa ndoa ni hizi simu. Na ndo maana unaona mimi kwa sababu nalijua hilo, mimi hata siku moja hujawahi kuona nashikaga simu yako. Kwa sababu najua madhara yake ni yapi. Mfano mdogo, itakuja kwamba labda wewe una binamu yako, una tabia ya kutaniana, labda mpenzi wangu umeamka, umeamka salama, umekunywa chai, vipi baby umekula. Lakini mimi nikishika simu yako tu nikaanza kuona zile message, sitoelewa kwamba ni binamu yako au ni nani. Moja kwa moja litakuja kwenye jambo la wivu kwamba unanicheat. Ndio mwanzo wa kugombana na kufukuza hapa, tunaacha kujenga maisha ya roho bora kwa sababu ya nini? Ya simu. Kwa hiyo haina maana wewe kushika simu yangu ingalia kuwa sishiki simu yako. Na tukiishi hivyo, basi ujue ndoa yetu itakuwa imara zaidi.
Sawa bwana, tuachane nayo. Mume wangu mimi kuna kitu nataka kukuambia.
Kitu gani hicho?
Ni kuhusu lile swala lako uliniambia kwamba unataka kuongeza mke wa pili. Mimi nimefikiria, nimeona bora nikubali hilo ombi lako au hilo swala lako. Kwa hiyo nimefikiria, nimeona bora umuoe rafiki yangu. Rafiki yangu wa karibu sana.
Rafiki yako? Umewaza nini mpaka iwe hivyo yani?
Nimefikiria hivyo kwa sababu rafiki yangu mimi nimemzoea, namjua, najua madhaifu yake. Kiasi kwamba akiwa mke mwenzangu na imani hatutogombana na tutaepusha migogoro, kwa sababu ninachokikwepa ni ile migogoro tu ya ukewenza.
Mimi nimeelewa wazo lako. Lakini ngoja kwanza nifikirie.
Sawa.
Mtoto umenivalia tarumbeta. Juu imebana chini imemwagika. Yaani enzi zetu ukipita mtaani vibatari vinazima vyenyewe.
Hai, kwa raha zangu.
Niambie.
Safi, karibu.
Asafi.
Niambie.
Safi. Bwana chumba changu kipo eh?
Chumba chako?
Eh.
Hapa chumba hata hamna leo.
Hamna vipi? Kwani kile chumba kimetumika?
Hakijatumika, lakini jana limetokea tumeweka booking chumba, watu wameshindwa kuingia ndani mule. Tunajua wewe unakuja.
Ngoja Zinduna, kile chumba kimetumika nimekuuliza?
Jamani, tatizo sio kutumika.
Ehe.
Tatizo ni kwamba uliweka booking.
Sasa yule bi mkubwa wewe mwenyewe si umeona mazingira yaliyotokea? Leo mimi nimekuja na peace kali. Kwanza mtoto mwenyewe anaitwa Priska, yaani PPP.
We bwana, hayo mengine yako kwa wewe. Mimi hapa naongea masuala ya chumba. Chumba chako kilikuwa jana, leo hakuna tena.
Sasa kama hamna, ina maana kile chumba mimi nilikitumia? Si nililipa?
Hata kama hujakitumia, lakini chumba kiliwekwa booking. Watu walikuja wateja wengi hapa, tulikuwa tunashindwa kuwaweka ndani.
Mbona unataka kunichanganya wewe? Mimi sikufanya matumizi yoyote na kile chumba. Naomba nipe funguo nikafungue.
Wewe usinichanganye. Mimi pesa ya jana nishampa bosi kwenye mahesabu. Kama leo unalipia nikupe chumba, labda ulipie tena, lakini kusema eti cha jana, hiyo haiwezekani. Hayo mambo yenu mpelekeni huyo MKOJANI.
Ah!
Hapa utawala mwingine. Sasa hivi niko mimi Zinduna, upo?
Wewe Zinduna kitu gani? Naomba funguo mimi nikafanya mambo yangu bwana.
Zinduna kitu gani? Mimi ndo Zinduna. Sasa utaona kifunguo utatoa wapi?
Kwa hiyo wewe kama Zinduna ni kitu gani?
Jamani we, mimi nataka pesa. Lete pesa nikupe chumba. Kama huna ondoka.
Sijafanya matumizi na kile chumba Zinduna, naomba funguo mimi nikafanya mambo yangu bwana, unanichelewesha.
Usinijaze za kijani.
Hii.
Mlango ule wengine ule pale, ondoka.
Mimi nakujazia nzi wa kijani.
Sana eh.
Mimi nakujazia.
Bwana we baba we, kwani vipi si uende?
Hujui kama kijani ndio natawala nchi?
Hebu kwenda bwana we.
Hujui kama kijani ndio natawala nchi? Naomba funguo.
Alafu we baba wewe usinichanganye. Usione mambaleli huu. Treni linapita hapa zima zima.
Ha! Na mimi sasa nataka nikuelekeze tu, usione wembamba wa barabara, mwendo kasi inapita. Unaona mimi ina maana ninavyoongea unielewi, si ndio? Ninavyoongea unielewi mpumbavu wewe.
Mimi unanichanganya. Hebu baba ondoka, usiniharibie siku yangu leo.
Tambua hapa mimi memba, yani jua mimi memba hapa wewe.
Sasa huo umemba wenu huko kwa MKOJANI, mimi nitawanyosha kama rura. Hey, wewe niangalie.
Hivyo unajivunia nini wewe mpumbavu?
Mdomo na.
Hey. Vipi kijiko? Mbona makelele jamani, shida nini?
Sio makelele, mtoto adabu ana bwana.
Kafanyaje?
Mimi nimefika hapa jana nimechukua chumba. Sijui umeelewa? Baada ya kuchukua chumba, mwisho wa siku nakuja kumwelekeza mazingira yake, kile chumba mimi sijakitumia. Narudi leo namuomba funguo nikafanye mambo yangu, ananikazia.
Yuko sahihi.
Yuko sahihi tena?
Utaratibu umebadilika hapa sasa hivi. Ukilipia chumba hujaja imekula kwako. Sasa hivi hakuna mambo ya ushikaji, mambo yamenyooka hapa. Ndio maana kaletwa huyo kwa ajili ya kutuongoza hapa. Sasa hivi hapa loji mambo yanaenda kisomi. Vitu vimebadilika kabisa. Hujalipa ile kimpango wako, yuko sahihi bwana.
Lakini MKOJANI jua kwamba mimi memba hapa unajua.
Sasa ndo mwenyewe kashakwambia hataki wewe huyu, afu bwana nakuelewesha jambo moja uelewi bwana, unataka kunichanganya.
Ina maana unanikataa ndugu yangu?
Sikukatai, nakwambia ukweli, si ndio?
Sisi wenyewe humo ndani tukilala pia tunalipa hela mzee, kwani wewe ni nani mzee usilipe? Au watulipe mzee?
Hatulipi uongo huo bwana.
You know?
Unakataa?
Na kukataa sisi tuna chumba hapo cha wafanyakazi, unalipaje hela? Wewe bwana, hebu tuongeeni vitu vingine bwana, usinichanganye sasa hivi.
Basi mimi MKOJANI nakuomba.
Mimi
Wewe mzee mwenzangu bwana. Tuongee pembeni kidogo.
Situongee tu hapa hapa.
Ah, tuongee wawili bwana.
Njoo. Haya, njoo.
Asala roho bwana.
Wewe si
Achana nao bwana wale wazee.
nini tena mzee, tunaitana chemba?
Nisikilize basi kwanza. Unajua pale nilikuwa katika mazingira yale pale, sio kwamba ukali ule labda kwamba ile nilikuwa na nini, yule mtoto bwana mimi nimetokea kumuelewa.
Hey? Huyu umwelewe, utampata yule unavyodhani kwa akili yako.